Mtoto wa mdogo wangu amekunywa maziwa ya mbwa. Sasa baada ya kuipata ile taarifa ikabidi moja kwa moja mimi nitoke kwenda kwa huyo mdogo wangu nimuulize, bana, kuna taarifa ya nini mtoto wetu kama amekunywa maziwa ya mbwa, je, umesikiaje? Ah, mimi bado sijasikia. Hujasikia? Ehe. Haya, sasa kama hujasikia lililopo ndio hilo. Je, tunafanyaje ili kupata ukweli? Akanambia vya kufanya mimi kaka sijui, isipokuwa mimi nakuachia wewe kwa sababu wewe ndio kaka, mimi nakuachia kila kitu uweze kufanya. Utakapofanya popote vile vile mimi tuko pahali pamoja. Basi moja kwa moja mimi nikatoka nikaja hapa kwa sheha kwanza, kuja kumpa hiyo taarifa yeye aweze kujua kama kuna nini. Akanambia yeye tayari hiyo taarifa kashafanya nini, kashaisikia, lakini ukweli haina. Akanambia sheha kwa ushauri wake akanishauri fanya nini, tuwaite kwanza hao wafugaji wote wa mbwa. Tukawaita kwa kujaribu kutaka kuua kwanza lile kundi kwanza, lakini hapo hapo tukafanya uchunguzi kwanza kwa wale wanaotajwa kama au waliosemwa kama tunaoambiwa kama wale wanaofuga mbwa pamoja ndio wanaotoa taarifa hiyo. Tulipouliza hapa hapa wakakataa, lakini baada ya kukataa wale tukaondoka na tukamalizana na huyu, mimi nikarudi mitaani kule mitaani, nikaenda kuwafuata wale wenzake wale. Nilipowafuata nikawauliza, vipi bwana, mbona kuna taarifa hizi mnazichukuliaje na hizi taarifa mnazitoa nyie? Asema bwana, hizi taarifa si za ukweli. Ushanifahamu? Ni watu tu walikuwa wanazungumza kulingana na vile ambavyo kuwa ana majipu mule usoni. Kwa hiyo wakachukulia, madamu ana majipu huyu, na achezea mbwa sana huyu, itakuwa kashakunywa maziwa ya mbwa. Huyu kankunywa maziwa ya mbwa kwa majipu yale tama, kashakunywa maziwa ya mbwa. Hivyo kila ninayemuuliza taarifa zake anakuwa hazina ukweli, ananipa hivyo. Tukakaa, shehe akanipigia simu, bwana, nimeambiwa na tulikaa kama siku moja tu baada ya kuondoka hapa.
Mlikaa kwa muda gani?
Siku moja tu akanipigia simu. Akaniambia bwana, kuna mheshimiwa mkuu wa wilaya anataka kumuona huyu mtoto na afanyiwe uchunguzi. Nikamwambia sawa. Aliponipigia simu mimi nilikuwa kwenye shughuli zangu huko. Nikatoka kwenye shughuli zangu nikaja na huyu akatoka yeye akaja kule kwa mama sasa, mama yake huyu mtoto. Alipokuja kule akampigia simu mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya wakazungumza na mama mtoto. Sijui alichozungumza hapo sikukujua. Kwa hiyo baada ya kumaliza pale akanambia leo jioni huyo mtoto tutakatoka nini? Tumpate. Tukamtafuta yule mtoto tukampata. Tulipokuja naye hapa akasema mheshimiwa amesema tumfanye nini?
Fatma,
Uchunguzi huyu mtoto.
hebu irushe namba ya mamako ya natumia maana kwa tigo mimi simpati.
Kaambia basi kama ni hivyo nitakuja naye. Akanambia kesho. Ilikuwa siku ya Jumamosi hiyo.
Asema no namba anayotumia inakupatikana.
Kesho Jumapili apelekwe hospitali kwenda kufanywa uchunguzi. Akanichukua yeye huyo mheshimiwa tukaenda kituoni pale
Haya haya.
Kituo kipi?
Micheweni, hospitali Micheweni pale. Tukaenda tukafanya uchunguzi. Tulipokishafanya uchunguzi kwa kutumia amri ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tukaenda pale tukafanya uchunguzi. Walipokishafanya uchunguzi wao wale wakasema huyo mtoto hakuna kitu chochote kinachoonesha kama kuna athari ambayo kwa imetokana pengine kama amekunywa sumu au amekunywa kitu kimemzuru. Kwa hiyo hana hisia yoyote, hana tatizo hilo.
Na pengine sasa kabla ya kufika huko mlikuwa mshazungumza na mtoto, mmemuuliza kuhusiana na hili?
Tulikuja tukamwita ile siku Jumamosi tuliyomuita, tulimuita hapa.
Mm.
Akamuuliza sheha mwenyewe, alafu na mimi mwenyewe nikamfuata tena nyumbani.
Mm. Mm.
We vipi, mbona kuna maswali haya? Watu ambia aje? Akaniambia ba hakuna chochote, mimi sijawahi kufanya. Tukafika pale hospitali, madokta wakamuuliza wenyewe wao, wakasema akasema yeye mwenyewe mimi sijawahi kufanya hilo jambo, watu wanisingizia tu. Na akamuomba mheshimiwa sheha kama endapo itatokea kama mie kabla huko hatujafika kwenye vipimo, tukifika huko kwenye vipimo, je, kama mimi sikuonekana kama na ili tatizo, je, hawa wanaonisingizia watafanywaje? Watachukuliwa hatua gani? Kwa sababu hawa washaitia nini familia yangu doa, ushanifahamu, na washaitia nini katika kwenye picha mbaya. Kwa hiyo je, watachukuliwa hatua gani? Akasema sheha hayo, huyo mheshimiwa sheha huyo huyo akasema kwa hilo tutakaa chini tuweze kulifanyia utaratibu. Lakini baada ya kurudi hatukupata.
Na pengine sasa baada ya vipimo madaktari wakasemaje na nyie mliyapokeaje?
Walichotuambia madaktari ni kuwa huyu hana athari ya aina yoyote. Ushanifahamu? Hakuna athari, maana wao walikwenda kuchunguza athari kama kuna athari ambayo kwa imepatikana na kunywa maziwa yale.
Kama amekunywa kuna athari ambayo, kwa sababu kilichoonyesha hasa ni yale majipu alionayo mule usoni. Tatizo ni majipu. Badala ya kufanya yale majipu ndio imekuja hiyo issue. Tatizo yale majipu alionayo ndio ilipokuja hiyo issue. Lakini wanasema wao wenyewe madaktari wakasema hizi ni hali za nyingine, wala hazihusiani, ushafahamu, na athari yoyote. Hakuna kitu kinachohusiana na mambo haya.
Na pengine sasa baada ya kutokea hili, nyinyi kama familia mmeathirika vipi? Pengine mtaani wanasemaje hasa?
Kuathirika, tumeathirika sana kwa sababu ya maneno yanapozungumzwa. Baada ya kuzungumzwa, kwa sababu mtoto huyu anayeathirika, sisi tunaathirika, lakini anayeathirika zaidi ni huyu, kwa sababu huyu hasomi.
Anasoma?
Sasa utundu ule ambao kuwa nao inabidi ndio unaofikia kuzungumzwa haya na kuathirika kwake. Sasa anapigana wale wanaomwambia kama amekunywa maziwa ya mbwa ndio wanaopigana nao sasa. Shanafahamu, kwa sababu wengine wanamfanyia inda, huyo alikunywa maziwa ya mbwa, sijanywa, ulikunywa, sijanywa. Sasa mtu anakuwa ni mkubwa, anayemwambia hivyo tayari anapigana naye. Akipigana naye anaumizwa kwa sababu kashapigwa siku tatu pale unapomuona. Kwa hiyo tulipoathirika sisi ni kupata ile habari, yani ilituumiza sana, kwa nini iwe hivi? Lakini sisi kufuatilia kwetu, moyo wetu ukarudi, tukawa hatuna tena cha kusema, tukaona ni mambo ya kawaida mitaani kuzuka basi.
Na pengine sasa unaiambiaje jamii ambayo iko huko inaamini kwamba mtoto huyo alikunywa maziwa ya mbwa? Unaiambiaje kupitia kipindi hiki?
Okay, jamii naiasa sana kwa mambo kama haya yanayotokea. Naiasa isipende kutumia vipaza sauti kulirusha jambo ambalo kuwa hawana uhakika nalo, kwa sababu hilo jambo linaiasiri kwanza jamii ya Tumbe nzima, halafu badala ya kuiasiri jamii sasa, halafu linawaasiri na wale wazazi wenyewe. Kwa maana hiyo mimi nawaomba watu wanaozungumzia swala hili, ili swala halina ukweli na wala wasilichukulie kama ni la kweli. Kilichotokea ni uzushi tu, kama waliozushiwa wale kama.